My name is Catherine Kasavuli. We will have a lot of fun.
Jamii ya wanahabari nchini inaomboleza kifo cha mwanahabari mashuhuri Catherine Kasavuli ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 60 baada ya kuugua saratani kwa muda. Kifo chake mtangazaji Catherine Kasavuli kilithibitishwa na afisa mtendaji wa KBC Samuel Maina mapema Ijumaa. Samuel Maina akidokeza kwamba mtangazaji huyo mashuhuri alifariki Alhamisi jioni. Marehemu Catherine Kasavuli alizaliwa mwaka wa 1962 kwenye mtaa wa Nairobi West mjini Nairobi. Alijiunga na taaluma ya wanahabari mwaka wa 1980 akihudumu kwenye stesheni ya redio ya VOK. Kasavuli akijaliwa na mtoto wake Martin Kasavuli mwaka wa 1981. Marehemu alijiunga na chuo cha mafunzo cha wanahabari cha Kenya Institute of Mass Communication mwaka wa 1982. Mwaka wa 1990, Catherine Kasavuli alijiunga na runinga ya kwanza ya kibinafsi humu nchini KTN na akawa mtangazaji wa kwanza kutangaza habari moja kwa moja.
Israeli President Chaim Herzog has asked transitional Prime Minister Yitzhak Shamir to form a new government.
Mwaka 2007, Catherine Kasavuli alijiunga na runinga ya Citizen inayomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services ambapo alihudumu kama mtangazaji na meneja wa mahusiano mema. Mwaka wa 2021, Catherine Kasavuli alirejea kwenye runinga ya KBC miaka 7 baada ya kustaafu, akitangaza habari kila wikendi kwenye Legends Edition. Catherine Kasavuli atakumbukwa kwa umahiri wake kwenye sekta ya wanahabari kama mwanahabari aliyechochea ndoto za wanawake wengi kujiunga na sekta ya wanahabari. Viongozi mbalimbali na wanahabari wametuma risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki wa Catherine Kasavuli.